Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi kufanya hivyo wewe kutakuwezesha tayari kuweza kuwa unapata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa, kwa sababu haki yako ni kuweza kupata taarifa, na sehemu pekee pa kuweza kupata taarifa ni Winner Media. Ukiwa umesubscribe na ukawa umebonyeza alama ya kengele, basi una uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Kikubwa una subscribe na unabonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kutuamini saa 24 kuendelea kupata taarifa zetu kila ambapo tunaweka taarifa zetu, unakuwa ni moja kati ya wanafamilia ambao wamechagua Winner Media. Bana, asante na tuendelee. Bana, unafahamu klabu ya Young Africans sasa inajiandaa na mchezo wake. Hapa nazungumzia dhidi ya CBE, lakini kuelekea mchezo huo mambo si mambo. Kocha mkuu Miguel Gamondi inaonekana kama kuna ugumu katika swala hilo, ukiweza kushuhudia kwamba kila akijaribu kupanga mbinu zake anakuja kugundua kwamba kuna uwepo wa wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi chake kutokana na majukumu ambayo amepewa, na licha akiweza kuangalia kwamba ratiba ilivyokaa imekaa kwa ugumu sana. Inaelezwa kwamba kocha mkuu huyo wa Yanga Miguel Gamondi ameweka mkakati wa kuhakikisha kikosi chake kinapata ushindi nchini Ethiopia katika mchezo wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE ya Ethiopia, ambapo mchezo utapigwa Septemba 13 katika uwanja wa Abebe Bikila. Licha ya changamoto ya maandalizi ya mchezo huo, akikosa nusu ya kikosi chake, wachezaji wakienda kwenye majukumu ya timu za taifa, Gamondi amesema wataenda Ethiopia wakiwa na lengo moja tu, kushinda. Tuna malengo kama timu ya kusonga mbele hatua ya makundi, hivyo tunapaswa kupata matokeo mazuri ugenini na kuja kumaliza kazi hapa nyumbani. Hatuwafahamu vyema wapinzani wetu, lakini jambo muhimu ni sisi kujiandaa upande wetu. Kumjua mpinzani ni sehemu ndogo tu katika maandalizi. Tuna wachezaji 14 wameitwa timu zao za taifa, hivyo hawatakuwa sehemu ya maandalizi yetu, lakini tutaungana nao siku 2 hadi 3 kabla ya mechi, alisema Gamondi. CBE iliondosha Sport Villa ya Uganda kwa ushindi wa jumla mabao 3-2, ambapo Wahabeshi hao walipata ushindi wa mabao 2-1 ugenini na kulazimishwa sare ya bao 1-1 nyumbani. Yanga itasafiri kwenda Ethiopia kwa mechi ya mkondo wa kwanza itakayopigwa kuanzia tarehe 13 hadi 15 na mchezo wa marudiano kupigwa Septemba 20 na 22. Huenda mchezo huo ukapigwa uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, kutokana na injinia ama rais wa klabu ya Yanga aliweza kuwaomba shirikisho hilo waweze kutumia uwanja huo na wakakubaliwa, wakasema ya kwamba uwanja uko vizuri kabisa na unakizi vigezo. Lakini taarifa nyingine kwamba hivi sasa Mzize, ulikuwa unajiuliza na umri wa miaka gani? Mzize kwa sasa na miaka 20. Ni wazi Yanga wana uhakika wa kumtumia miaka 12 ijayo, yani mpaka atakapofikisha miaka 32. Pengine Yanga ndio wataweza kufikiria dili lake la kuweza kumuuza. Inaonekana ni kabisa Yanga ni wazi wapo tayari kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba nyota huyo anabakia ndani ya kikosi hapa nazungumzia ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kutokana na ubora ambao yuko nao. Hapa nazungumzia Clement Mzize, mmoja kati ya wachezaji wakubwa kweli kweli ndani ya hapa nazungumzia ya Tanzania, wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni moja ya wachezaji bora kweli kweli.
Lakini timu ya taifa Tanzania imekuwa ikiweza kujiandaa na michezo yake miwili ya kufuzu AFCON kwa mashindano yanayokuja, hivyo basi wanapaswa kuweza kukubali. Lakini taarifa nyingine, ifike hatua tukubaliane na ukweli, Yanga ni timu bora, Simba wanahitaji kutafuta ubora. Anaitwa Fumbo Khan akiweza kuzungumzia issue hiyo. Wachezaji 14 ambao wameitwa timu zao za taifa kutoka Yanga inakupa picha kwamba Yanga imejenga utawala wa soka letu. Simba na Azam zifanye kazi kweli ili kuiondoa Yanga lilini. Huyo ni mchambuzi Mbwana Mshindo akiweza kulizungumzia hilo. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Fei Toto. Unafahamu Fei Toto sasa hivi inaelezwa kwamba mwamba huyo huenda akatimka katika timu za Kariakoo kwa vile ambavyo inaelezwa kwamba pengine kama kuna watu watafikia kuweza kuvunja mkataba wa Fei Toto kwa sababu bado ana mkataba mrefu, pengine sio rahisi kuweza kumng'oa pale kwa sababu mkataba wake unazungumza. Klabu ya Azam imeweka wazi dau wanalolitaka kwa timu inayomhitaji ama inahitaji huduma ya kiungo huyo mshambuliaji wao Faisalum ama Fei Toto kuwa ni dola za Kimarekani milioni 2 sawa na shilingi bilioni 5.1 za Tanzania. Akizungumza afisa habari Ashimu Ibwe wa Azam sasa huyo alisema hawajatangaza kumuuza Fei Toto, lakini kama kuna klabu inamhitaji italazimika kuvunja mkataba wake kwa kipindi kilichobakiwa ambao una thamani ya dola za Kimarekani milioni 2. Alisema wamekuwa na utamaduni mzuri wa kuwauza wachezaji wao endapo kuna timu inahitaji mchezaji ndani ya klabu yao, na wamefanya hivyo mara kadhaa hapo nyuma. Ananukuu alichokisema, sema hatujawahi kuwa wachoyo na mtu ambaye anamhitaji mchezaji hapa Azam FC, kwa sababu tumekuwa na wachezaji na kuwaacha na kwenda katika klabu mbalimbali wakiamo Aishi Manula, Kapombe, Erasto Nyoni, Mudathir na Salum Abubakar. Hatujatangaza ofa ya Fei Toto, bali kama kuna klabu ambayo inamhitaji kiungo huyo tunawakaribisha waje mezani. Tumepiga hesabu na kuona thamani ya mkataba wa mchezaji huyo ni kuona sawa na kiasi hicho, alisema Ibwe. Kuna taarifa kuwa Fei Toto ameanza kutajwa katika klabu mbalimbali ikiwamo klabu kubwa hapa nchini, na yoyote imekuja mara baada ya Fei Toto kutokuwa ama kudaiwa kwamba ana furaha ndani ya kikosi hicho kutokana na matokeo na kuhitaji kucheza katika mashindano makubwa kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ndoto yake imeweza kuzizima baada ya APR kuweza kuwaondosha ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo pengine tushuhudie kuweza kuona ni yapi atakayoweza kujiri katika ili sakata. Je, ni kwenda katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameonekana kumuhitaji kwa hudi na uvumba, ama atarudi zake Jangwani, sehemu yenye makombe na mataji ambako alikuweza kutoka.